Antipas Lissu, mimi nime issue tena, sio ulipigwa risasi kwangu.
Yes. Yes.
Issue sio ulijeruhiwa tena. Mabishano makubwa yapo, ni nani alikujeruhi, ni nani alikushambulia.
Yes. Yes.
Hiyo ndio mjadala mkubwa. Hakuna mashaka wala wasiwasi kwamba ulipigwa risasi.
Yes.
Tulikuona hospitali na ripoti tuliziona. It's not an issue, na sio mjadala wa msingi. Mjadala wa msingi ni nani alikushambulia. Iko gizani hiyo, kaa gizani. Metuhumu vyombo vya dola mara nyingi havichukui hatua, na umejaribu kuenda kwenye majukwaa mbali zaidi ukiwataja pia baadhi ya watu ambao unadhani walihusika.
Yes. Walihusika. Sio nadhani, nafikiri endelea, endelea.
Naomba nimalize swali. Natumia nadhani kwa sababu wewe ni mwanasheria na ili tupate uhalali huo lazima tuwe na evidence sisi.
Yes, yes.
Kwa hiyo ndio maana natumia neno nadhani kwa sababu hakuna eneo lolote nje ya wewe ni victims, wewe ni victims but wewe ni mwanasheria.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwenye masheria mara nyingi victim anaweza kujipendelea pia.
Yes.
Anaweza kujipendelea kwamba mimi nimeonewa. Kwa sababu ndio maana najaribu kuliweka katika mazingira haya.
Yes.
Pamoja na kwamba una hofu, una wasiwasi na kwamba vyombo vya dola vimejaa hofu kuchunguza jambo lile, ziko kimya. Lakini sheria zetu zinaweza kwa uwezo wako, wanasheria wako, ubebevu wako, mtu anaweza kufanya private prosecution. Labda watu wanajiuliza kwa nini Tundu Antipas Lissu pamoja na kudhani kwamba vyombo haviwezi kumtendea haki kwa maana ya polisi ambao kujichunguza wenyewe, iko nafasi ya kutumia sheria yeye kama mwanasheria, angalau wapo watu wamewataja, awafungulie kesi, awashtaki, kwa sababu kwenye sheria zetu iko mtu anaweza kufanya private prosecution.
Yes. Yes.
Umewahi kujaribu kufanya hivyo angalau kwa kutumia ubobevu wako wa kisheria?
Sija.
Swali la kwanza.
Yes.
B, kipo kitu kinaitwa Judicial Commission of Inquiry. Unaweza tume ya kiuchunguzi ya kimahakama. Kwa maana yake ni kwamba hauzuiwi pia. Labda umewahi pia kudhani pamoja na mazingira haya magumu, iko tume ya kiuchunguzi ya kimahakama, naweza kutumia hii loophole kuitaka kwa ubobevu wangu wa kisheria ioperate independently, mimi nitendewe haki. Umewahi kujaribu vyote hivyo viwili kwa kutumia ubobevu wako wa kisheria kama vyombo huviamini? Maana loophole ya kisheria inakupa room ya kufanya private prosecution.
Amen.
Karibu sana mheshimiwa.
Amen.
Umewahi kujaribu?
Kuwa mwanasheria mbobevu sio kuwa sawa na Yesu ambaye anaweza akageuza maji kuwa mvinyo au akageuza mfu kuwa mtu hai au kutembea kwenye maji. Hakuna miujiza kwenye sheria, hakuna miujiza.
Miujiza.
Sijafanya yote hayo mawili kwa sababu mimi najua sheria za Tanzania, sio kwa sababu nilisahau. Na katika ujuaji wangu wa sheria za Tanzania ninafahamu kuna mambo hayawezekani, hayawezekani kabisa kwa sheria.
Kwa sheria ama kwa hisia zako.
Kwa sheria za Tanzania hayawezekani. Kwa sheria na practice. Kwa sababu usiangalie msahafu peke yake, angalia vile vile huo msahafu unatumiwaje. Nizungumzie hii ya private prosecution. Kwenye sheria yetu ya mwenendo wa jinai ni kweli kuna nafasi ya mtu binafsi kuendesha mashtaka ya jinai. Katika historia yetu yote Hiyo sheria imekuwepo miaka mingi sana. Katika sheria yetu, katika miaka yetu yote yote, haijawahi kutokea mtu yeyote binafsi amefungua mashtaka kama private prosecutor akaendesha kesi mpaka mwisho. Haijawahi kutokea kabisa. Na haijawahi kutokea sio kwa sababu hakuna watu wanaojua utaratibu huo, ni kwa sababu haiwezekani. Na haiwezekani kwa sababu kwenye sheria hiyo hiyo, sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa jinai inasema hivi: wewe kwanza, wewe unayetaka kuwa private prosecutor, ili ufungue kesi lazima kwanza upate ruhusa ya mahakama. Ruhusa ya mahakama unaweza ukaipata, inaweza kupatikana, lakini sheria inasema baada ya hapo ukishaifungua, mkurugenzi wa mashtaka ya jinai DPP anaweza akaichukua kesi yako, na akishaichukua, hakuifungua yeye, lakini anaweza kuichukua, na akishaichukua anaweza akaifuta vile vile. Juzi juzi hapa kuna watu walifungua nini?
Kesi Madeleka, wakili Madeleka kwenye issue ya Gekul pale.
Peter Madeleka, yes. Yeah, kulikuwa na kesi ya nani? DPP kafanyaje? Kaichukua. Yeye hakutaka kumshtaki Madeleka, nani, Pauline Gekul. DPP mwendesha mashtaka sasa hakutaka. Peter Madeleka ameenda ameomba mahakama imruhusu afungue private prosecution. Mahakama imemruhusu. Halafu DPP ambaye hakutaka kufungua ile kesi amekuja kwa kutumia sheria hiyo hiyo akaichukua hiyo kesi alafu akaifuta.
Mheshimiwa Lissu, kwenye hayo hayo, karibu sana, malizia.
Unanifahamu? Ngoja nimalizie.
Malizia Mheshimiwa.
Sasa sio ya Madeleka peke yake. Manake nyie ni vijana mnaweza msifahamu historia ya nchi hii. Zamani kulikuwa na mbunge maarufu sana wa Mbarali anaitwa Kanali Edmund Mjengwa. Unanifahamu? Watu wa Mbarali wameanzisha mfuko wa elimu, wamechangishana all over, wametengeneza pesa, wanataka wajenge mashule kwenye jimbo lao. Mbunge wao akasema nikabidhini mimi ndio nitazisimamia vizuri, akazila. Watu wakapeleka kesi kwa DPP, kwa polisi, jamani, mbunge ameiba hela zetu za mfuko wetu wa elimu wa jimbo, mshughulikieni. Polisi hawakutaka. Wakaenda kwa DPP, DPP hakutaka. Wale wananchi, kuna mtu akawaambia tafuteni wakili afanye nini, awaendeshee kesi binafsi. Wakamfuata wakili mmoja alikuwa maarufu sana miaka ya ujana wangu, anaitwa John Mwale, alikuwa anafanyia kazi Arusha. John Mwale akawaambia tunaweza tukafungua kesi. Wakaenda mahakamani, wakaomba mahakama ya waruhusu, wakaruhusiwa na mahakama, wakafungua kesi. DPP aliyekataa akaja akasema na mamlaka ya kufanya nini, ya kuichukua hii kesi, akaichukua akaifuta.
Mheshimiwa Lissu, pamoja na maelezo haya maridhawa juu ya mifano hiyo, malizia hiyo mifano hiyo.
Sasa nataka nimalizie. Nimekwambia sijafanya hivyo kwa sababu
Unazungumzia records za nyuma.
yes, nazungumzia sheria yenyewe ilivyo na matatizo yake.
Lakini hakuna mashaka Mheshimiwa Lissu kwamba sheria inakupa nafasi hii.
Inanipa nafasi, inaonekana kama inanipa nafasi, lakini usisome hiyo inayoonekana kama inanipa nafasi ukaacha hii inayompa nafasi nani?
Hakuna mashaka juu ya hilo. DPP, DPP.
DPP. Unanifahamu?
Lakini wapo watu
Nakumbuka haijawahi kutokea nchi hii.
umewatuhumu kwa majina.
Na ndio, yes.
Unataka uchunguzi gani ikiwa una uwezo wa kuwashtaki?
Amina.
Unataka uchunguzi gani kwamba Alois Nyanda huyo amenidhuru, private prosecution ile nitaka naweza nikamshtaki Nyanda.
Kwanza nilikuwa sijamaliza jibu langu.
Karibu sana. Karibu sana.
Sababu ya pili.
Karibu sana.
Sababu ya pili nayo ni ya muhimu sana.
Uchunguzi wa tukio kama hili, tukio kama la kwangu, ni uchunguzi mkubwa sana wa kijinai unaopaswa kufanywa na watu wenye ujuzi wa kuchunguza jinai za aina hiyo.
Ambao ni wakina nani?
Mapolisi.
Mapolisi ambao huwaamini.
Ngoja. Twende taratibu. Twende taratibu. Nilichosema mimi ni kwamba kwa taarifa nilizonazo wahusika ni hawa. Ambacho kilipaswa kifanyike na ambacho kinapaswa kifanyike ni hawa wenye utaalamu wa kuchunguza hizo tuhuma wafanye uchunguzi huo wa kijinai. Mheshimiwa Lissu amesema, na nimesema hadharani na nitasema na hapa. Mheshimiwa Lissu amesema wahusika, mtu aliyeongoza wale watu waliokuja kumshambulia ni Paul Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa nilizonazo zinaniambia hivyo. Na hizi taarifa nimezipata kwa vyanzo sio vidogo, sio vyanzo vya barabarani. Ukisikia kuna mtu alifukuzwa, alikuwa balozi hapo, akafukuzwa nchini ndani ya masaa 72. Na yeye ameniambia, yeye mwenyewe ameniambia hivi, aliyekuwa mkuu wa usalama wa taifa Kipilimba alipewa ubalozi wapi sijui, alikuwa anamfuatafuata sana baada ya mimi kuwa nimeshambuliwa, alifuatilia sana, na akaja akakutana naye mahali yule balozi akamwambia, ninafahamu waliomshambulia Mheshimiwa Lissu, waliofanya huo mpango, angalau nafahamu aliosimamia. Akapewa masaa 72 kuondoka.
Okay. Kwa mantiki hiyo, na tuweke sawa hiyo.
Na ngoja.
Hiyo kwa maana hiyo hadithi tuweke sawa.
Sio hadithi, nataka nikwambie sasa, kwa hiyo vyanzo vyangu sio vidogo.
Tunaweka kwa sababu Okay. Najaribu kusema kwa nini nimetumia lugha unaweza usielewe kwa nini nimetumia lugha kama Okay, malizia.
Sasa ngoja nimalize, manake unataka unauliza maswali alafu hutaki nimalizie majibu.
Malizia. Nilikuwa nataka kuweka record sawa hapa. Na swali langu likae vizuri.
Sasa
Endelea.
Huyu Makonda anayetuhumiwa hivyo, kumbuka alipigwa marufuku, serikali ya Marekani imempiga marufuku kupata visa ya kuingia Marekani. Na sababu walizozitoa ni kwamba Makonda alijihusisha na matukio makubwa ya ukiukwaji wa haki za binadamu, basically ikiwemo mauaji, kunyang'anya watu uhai, haki ya kuishi. Na mimi nimeambiwa alishiriki. Unanifahamu? Alikuwepo Dodoma siku hiyo, ndio aliokuja na hao na aliondoka nao. Na aliondoka nao, ile njia ilikuwa cleared na watu wa usalama. Kwa walikuja kuniua, wakafanya walivyofanya, wakaruhusiwa kufanya nini? Kuondoka. Unanifahamu? Kitu muhimu, kabla sijashambuliwa, ile siku ya tarehe 7 Septemba 2017, kuna kitu kilikuwa kinafanyika Ikulu. Kamati mbili za bunge zilizochunguza masuala ya almasi na Tanzanite zilikuwa zinawasilisha taarifa yake bungeni, nani kwa rais wakati huo Magufuli. Magufuli alipopokea ile taarifa, nafikiri nyie ni mojawapo ya vyombo vilivyotangaza hilo tukio live. Kwenye hotuba yake Magufuli Basically masaa mawili kabla sijashambuliwa, alizungumza wale aliowaita wanaoipinga serikali wakati iko katika vita ya kiuchumi, na akasema hivi, anawaambia maaskari, nyie wanajeshi mnafahamu mtu anayeisaliti nchi wakati iko kwenye vita, na vita ya kiuchumi ni mbaya sana. Mtu wa aina hiyo, alitumia maneno ya Kiingereza, Magufuli alikuwa na Kiingereza kibaya kibaya sana, akasema does not deserve to survive, hastahili kuishi.
Asante sana.
Masaa mawili baadaye, ngoja tumalize, twende taratibu, nataka nimalize, maana hii habari sasa.
Mheshimiwa, pamoja na naelewa, ndio maana swali langu mara kwanza kwamba hakuna ubishi. Nilianza kwa kusema hivyo, hakuna ubishi kama ulishambuliwa. Na hakuna ubishi kwamba haukujeruhiwa. Hiyo hakuna ubishi.
Sizungumzi habari ya nini? Ya kwamba nilishambuliwa sikushambuliwa.
Nasema hakuna.
Nachosema ni kwamba mazingira ya kushambuliwa kwangu yalikuwaje, ili ujue kwa nini haikuwezekana kuyafanya nini? Kuyachunguza.
Okay.
Rais amesema masaa mawili wanaompinga, na ukisoma ile hotuba yake, ukisikiliza unajua ananisema mimi, hasa yule mpiga kelele yule, tumemfuatilia mawasiliano yake.
Sawa. Pamoja, ndio maana swali langu lilianza mwanzo kwamba pamoja na mazingira yote hayo ambayo yote tumeyasimulia, tumeyasikia, tumejua muda mrefu.
Sasa Yes.
Ndio maana leo mimi sikutaka kujua kwamba nani alisema nini juu ya kitu gani. Badala yake umesema sasa miaka yote hii tangu umeshambuliwa mpaka leo ni habari hii, umeisimulia hapo, umeisimulia pale, umeisema pale.
Yes. Yes. Yes.
Habari hii, swali langu, liko loophole ya kisheria ambayo umesema hujafanya vyote.
Yes. Hakuna. Kwa sheria, sikiliza.
Sheria ipo, Okay, hii story nimekuelewa.
Hujanisikiliza.
Hii story itakoma lini?
Nasema Itakoma
Itakoma lini kama sheria zipo zinakutaka ukajaribu, hujaenda kwa sababu mazingira unadhani sio rafiki.
Swala sio kujaribu.
Rafiki.
Swala sio kujaribu.
Itakoma lini hii hadithi?
Nasema aidha hujanisikia nilichokisema au hujaelewa nachokisema.
Nimekusikiza vizuri sana. Nimekuelewa, nimekusikiza vizuri sana.
Nachosema ni kwamba actually nikisema kwa kifupi tu, kwenye sheria haiwezekani.
Kwa hii malalamiko haya yatakoma lini?
Siku ambapo mazingira ya kisiasa yatabadilika na kuwezesha vyombo vya ulinzi na usalama kulichunguza hili.
Okay.
Haya yasipobadilika halitachunguzwa.
Naelekezwa.
Unanifahamu?
Na nakuelewa. Tukomee hapo.
Yes.
Muda wangu sio rafiki sana, lakini wewe ulikuwa ni miongoni mwa walioanza mwanzo kabisa maridhiano au uliyakuta katikati?
Labda niseme ni swala linalohitaji ufafanuzi kidogo. Mazungumzo ya maridhiano haya yamekuja kuitwa maridhiano baada ya mwenyekiti kutoka gerezani. Ndio yakaitwa mazungumzo ya maridhiano. Lakini mazungumzo ya kitu gani kifanyike, tunaendaje mbele, yalianza wakati mwenyekiti akiwa gerezani. Unanifahamu? Tumeitwa sisi kwenye vikao Oktoba, kuanzia Agosti, Oktoba, Novemba 2021. Tumeitwa kwenye vikao TCD, tukaitwa kwenye baraza la vyama, tukaitwa kwenye mkutano fulani ulifanyika mkubwa Dodoma. Tushiriki. Watu walikuwa wanataka Chadema ishiriki, na tulikataa kata kata. Tukasema hatuwezi tukashiriki kwenye vikao hivi mpaka mambo yafuatayo yashughulikiwe.
Nadokezwa nazo dakika karibu 5 hapa za kutoka.
Amina, huo ni muda wako. Sasa alipokuja rais Ubelgiji, mimi niko exile, niko uhamishoni. Alipokuja rais Februari 2022, tukazungumza. Nilimweleza hayo masharti. Niliandika hotuba kabisa. Nilienda kuzungumza naye, nilikuwa na rejea nilichokuwa nimekiandika. Nikamwambia Haya unayoyataka hayawezekani bila haya masharti kutekelezwa kwanza.
Mwanzoni kabisa mwa maridhiano.
Hii ni Februari 2022. Februari 17. Na akaahidi kwamba atayashughulikia. Na nilisema siku hiyo hiyo jioni. Aliporudi nyumbani akayashughulikia. Hakuyashughulikia immediately, lakini mwezi Aprili akamfungulia mwenyekiti Mbowe. Na alipomfungulia mwenyekiti ndio yakaanza sasa vikao baada ya siku kadhaa, wiki kadhaa, mazungumzo yalianza mwezi wa 5 kama sikosei, vikao rasmi. Unanifahamu? Kwa vikao vile vya maridhiano sasa ndio vilivyobatizwa jina la maridhiano vikaanza. Mimi niko Ubelgiji. Mimi nimerudi nchini kutoka Ubelgiji mwezi wa kwanza Januari 2023 mwaka jana. Nimekuta yalishafanyika kwa zaidi ya miezi 8 au 9. Kwa hiyo katika vikao vyote vya maridhiano mimi nilihudhuria vikao vitatu.
Na dakika tatu.
Nilihudhuria kikao cha kwanza. Nilipohudhuria cha pili nikasema hapa uongo, hapa ulaghai. Katika mazingira hayakuwa rahisi sana ndani ya chama. Ndani ya chama. Lakini kasema nisiposema mimi, nani atakayesema? Nani atakayesema? Kwa nikasema wacha hili wacha hili bomu nijifunge mwenyewe. Nikazungumza Morogoro, nikazungumza Kibaigwa, nikazungumza wapi hadharani. Kuna uongo unaendelea hapa, si nini? Na baadaye walivyokuja kutugeuka sasa, walivyokuja kuleta majibu yao ya mwisho, wakasema hapana, katika kila tulichowapelekea, kila lililojadiliwa mwaka mzima.
Okay. Asante sana. Sasa nimesikiliza maana yake nitaka kujua ulikuwa sehemu ya maridhiano, umefafanua vyema sana.
Yes.
Lakini kama ulikuwa sehemu ya maridhiano, nimeona juzi tumemsikia Mheshimiwa Kinana akisema kama hiki kitu hamkitambui pia zile ruzuku, of course mlizikataa kwa kuamini uchaguzi wa 2020 pia uliporwa, ukijumlishwa na wale wakina Halima na wenzake, mmechukua ruzuku. Sasa labda wanasema kama maliziano haya, hii ni sehemu ya, kwa sababu awali mliyakataa kabisa, leo mmepata ile ruzuku, mmepata. Kama mtaki maliziano, rudisheni ile hela.
Hatuwezi tukairudisha kwa sababu hatujakataa maridhiano, tumekataliwa. Unanifahamu?
Asante sana.
Hoja zetu zote zimekataliwa,
Kwa hiyo wakina Halima mnawatambua sasa, kwa sababu nikisoma hiki kitu kinasema kigezo kinachotumika ili chama kiweze kupata ruzuku ni kuangalia matokeo ya uchaguzi, kuona kama chama kimepata 5% ya kura ama kama chama kimeshinda nafasi ya ubunge na udiwani kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 16 cha sheria ya vyama vya siasa namba 5.
hatuwatambui. Huyo aliyekufundisha hiyo sheria amekuingiza,
Kwenye tume hii ni nani ya tume, hajanifundisha, ni nani ya tume yenyewe?
ndio nasema kama tume wanasema hivyo then wanapotosha watu, aidha hawajui sheria, ndio nasema aidha sawa, kama umetoa kwenye tume, kwenye tovuti ya tume, manake ni kwamba aidha hawajui sheria au wanapotosha watu makusudi.
Ni ya tume yenyewe. Ni ya tume yenyewe. Kwenye tume yenyewe. Kwenye tume yenyewe. Hii sio yangu mimi. Nimetoa kwenye nimetoa pale.
Utaratibu wa kupata ruzuku uko hivi,
Okay, sawa. Kwa maana nilikuwa nataka kukuonyesha chosi. Okay, fine. Kwa maana ya msajili wa vyama vya siasa wameandika hiki kitu. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
Kama msajili wa vyama vya siasa fair enough.
Maana yake ni tovuti yao. Maana yake ndo hii.
Kama wamekuambia hivyo ndio wameandika makosa, wame mislead au hawajui sheria.
Tovuti.
Iko hivi katika ruzuku, hilo fungu, yes, hilo fungu la ruzuku, chama ambacho kimepata 5% ya kura zote halali za wabunge kinastahili ruzuku, na chama ambacho kimepata wabunge wa majimbo, sio kina Halima, Sio hawa COVID-19.
Muda wangu umekimbia sana. Mheshimiwa, tumalizie hicho.
Yeyo chama kikipata mbunge wa jimbo, si pata mmoja, Aida Khenani.
Wametaja kabisa kifungu cha 16 cha sheria ya vyama vya siasa.
Nimesema wanapotosha watu kwa sababu hicho kifungu kinasema upate wabunge wa majimbo.
Kwa hii ruzuku nyinyi ni kutokana na nini?
Kwa hiyo ruzuku yetu inatokana na mbunge mmoja wa jimbo Aida Khenani, inatokana na sisi kupata asilimia 17, takriban asilimia 17 ya kura zote halali za wabunge. Kwa haitokani na COVID-19.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba una mchango kwenye ile ruzuku.
Oh, absolutely.
Mimi nakushukuru sana.
Mimi nilikuwa mgombea wa urais, kura zangu hazihesabiki.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu, nakushukuru sana. Mheshimiwa Lissu, nakushukuru sana.
Asante.
Nimefarijika kuwa na wewe.
Tunatakiwa tuendeleze huu mjadala.
Ninaona maana yako maswali ya msingi muda umekimbia, ikiwemo wakati mwingine haya mambo ni mazito kidogo.
Oh yes. Oh yes.
Nilitaka kujadili pia baada ya maandamano yenu yale, sukari haijashuka. Baada ya maandamano yale, miswada ile ya sheria ile ambayo mlipinga imeendelea, imepita bila shaka. Mtaandamana mpaka lini ikiwa shughuli mnazoandamania bado vitu vinaendelea kwa vile?
Tutaandamana mpaka hizo bei zitakaposhuka na tutakapopata katiba mpya na mfumo mpya wa uchaguzi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Lissu. Asante sana.
Karibu.
Ni Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimekuwa naye kwenye mahojiano haya leo, na tunawatakia kila laheri kwenye maandamano yenu kwa kweli, na kupigania kile nilichokiintroduce mwanzo, ni mtu anayepigania masuala ya haki. Niwatakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Alois Nyanda Mtozi.